Klabu ya Simba Pascal Wawa amesema kuwa anawachukia sana wezi wa Bongo kutokana na kumfanyia kitu kibaya nyumbani kwake kwa kukomba kila kitu katika nyumba anayoishi maeneo ya Kunduchi, na amesema kuwa ana mpango wa kuhama nyumba hiyo. Wawa ambaye kwa sasa anasumbuliwa na majeraha ya misuli aliyoyapata alipokuwa akitimiza majukumu yake wakati wa timu yake ikilazimisha sare mbele ya TpMazembe uwanja wa Taifa kwenye mchezo wa hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa Afrika. Na mnukuu anasema, nawachukia wezi, wamenifanyia kitu kibaya, wamechukua kila kitu changu kwenye kabati langu na mabegi wameacha mafuta tu, ila nguo zangu zote wamebeba, redio yangu kubwa na vitu vyangu vingi vya thamani wamechukua, ila Biblia wameniachia. Kaendelea kusema kwamba nimeripoti taarifa hizi polisi na wanaotafuta kweli kweli, yeyote atakayemuona ana kitu changu lazima nimpe adhabu, kama ubaya ubaya tu, maana wameniumiza kweli, amesema Wawa. Wawa alipatwa na mkasa huo weekend iliyopita, ambapo wamesema kuwa muda ambao wezi hao wanampukutishia vitu vyake nyumbani hapo alikuwa akipiga stori na kupata msosi na rafiki zake wa TpMazembe wanaotoka Ivory Coast pamoja na mshikaji wake Tresor Mputu. E bwana, pole sana Wawa. Ese polisi wajitahidi bwana, vitu vya Wawa virudishwe. Ndio nini bwana kumuibia mchezaji mkubwa kama huyu, vitu vyote hivi inakuwa ni CV mbaya kwa nchi yetu ya Kitanzania bwana. Okay, unaweza ukatupa maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment, lakini pia usisahau kushare na kulike. Mimi naitwa Nizia Morris.